Stani, stani, stani we.
Mke wako amenipigia simu,
Ndio.
ameniambia siku hizi unalewa sana.
Ah, Mungu we. Sasa wewe ushawahi kuniona mimi nakunywa pombe hata siku moja? Hapa nimelewa hivyo, ushawahi kuniona?
Hapo tupo unaongea, unaonekana umelewa.
Kwenye simu unanionaje nawe? Acha pombe.
Bwakila,
Mjomba.
nimesikia leo hujaenda shule.
Ah, shule ya nini bwana, mi nikae tu nisubirie kuja kupata kazi.
Utakuja kufanya kazi gani kama hujasoma?
We nawe sina kunywa mipombe tu basi.
Nani unayemjua wewe kapata kazi kwa ajili ya pombe?
Is okay, is okay. Ai, mama, nakufa.
8.9 EFM Tanga.
Baba we.
Bwakila,
Sasa wewe unaishi Marekani, mama vipi huko maisha yake sielewi.
kwani vipi? Mbona unaniuliza maswali magumu?
Maisha ya mama vipi? Wewe unaishi huko, yeye anakaa peke yake na wewe unakaa peke yako, huyo mchukue.
Wewe unafikiri Marekani huku mtu unakuja kuja tu kipaji kuja huku, uona kipaji,
Mbona yule mama nakufa, upo juu utakuwa juu milele. Mbona anatembea nchi za watu na juzi katoka Marekani? Ana kipaji gani yule?
ana kipaji yule.
Ana kipaji gani?
Uone anavyokunywa mipombe imemtoa.
Kwa hiyo na wewe mipombe ndio ile kupeleka huko.
Shika adabu yako.
We, acha kupa nikirudi nyumbani.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Bwakila,
Baba,
amkia, sio kiitwa wawa. Wewe namba hiyo unaijua?
namba nini? Mimi nasikiza sauti. Sauti yako ndo naijua. Mimi na shida na namba ya mtu.
Namba ya Marekani hiyo. Mjomba wako amekwambia kama niko Marekani.
Msambo.
Afu ujinga jinga wako ndo hivyo hivyo na felifeli shule. Wewe nakwambia niko Marekani, unataka tena uweke lini? Wewe ushai kuona namba hiyo tokea uzaliwe?
Namba gani bwana hiyo? Namba ya mzee Samiru naijua.
Niko Marekani na siku ya 5 si siku ya 7.
We Marekani usahau siku. Kwani upo Matombo?
Shikatinga Morogoro, tumefika Moro. Amwe ya Msindile.
Bwakila,
Anko mjomba.
mitihani inakaribia, uanze kujisomea sasa.
Mwe. Kwanza mwenzio wazola kufaulu sina.
Unasemaje wewe?
Wazola kuja kufaulu masomo yalivyo magumu sina mimi.
Kwa nini?
Mitihani yenyewe sijui utafute mraba, sijui utafute X, utafute pembe. Pembe mimi najua walipolia kama kwa tuje kusumbuana.
Morogoro, Morogoro.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kumi la mwisho tunaenda kufunga mwezi. Unajua?
Najua mjomba.
Idi mosi wapi anko?
Msikitini.
Eti
Msikitini.
baadaye ya kutoka msikitini nyumbani, alafu tukitoka nyumbani
Nyumbani. Tunamuomba Mungu tu nyumbani.
eh?
Tunamuomba Mungu nyumbani.
Saumu leo imekukamata.
Kwa nini?
Majibu yako mbona hayaendani na siku ya Idi watu wanavyofanyaga?
Bwakila, ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa kama nani?
Anko Dudubaya, rais wa Ulaya.
Nani?
Mjomba, ukiona ngimi hadi saa 4 ufunge mlango usirudi.
Bwakila, unaenda wapi?
Tunaenda kutembea siku kuna Abdalla Dula Ismaili huko
Uko wapi?
klabu.
Klabu? Wewe hata miaka 18 hujafikisha, klabu unaenda kufanya nini?
Mbona tunaenda gwenzi?
Lini umeenda klabu wewe?
Jamani, siku zote hizi tunavyokuwa tunaenda kuswali tarawih. Tunaenda klabu wenzio.
Bwakila, hivi akili zako umeziweka wapi?
Klabu. Nasikia jana wauni wamekukaba, wamekusacha, wamekukutana buku tu, wamekutia mikofi, wamekuachia.
Mimi nilikuwa nalinda buku langu tu. Mikofi wao imewasaidia nini? Buku waliodharau mwenzao, nimeenda kucheza biko, nimeshinda mamilioni ya pesa. Mimi na wao mpumbavu nani? Unacheza na nguvu ya buku nini?
Mjomba, talia jioni, baadaye tunafuturu lini?
Bwakila. Magimbi na chapati.
Gimbi na chapati? Mimi sili magimbi na chapati, sifuturu mimi.
Asa utafuturu nini?
Kama wewe unakula magimbi na chapati muda wa kufuturu. Mimi sili sasa, basi tuache tu tuamue moja mchana huu.
Aya basi tutakula chips na kuku.
Sina kuku futari wapi? Na bwana mimi sili, kama vipi tujue moja.
Basi chagua wewe unataka kufuturu nini?
Mchana huu.
Mchana huu vipi baadaye?
Baadaye vipi nawe mjomba bwana, jiongeze ujue kabisa mtoto leo kakamatika.
80.
Sasa sio unaondoka unaishi vibaya na mjomba wako. Muishi vizuri sawa?
Oh, kaishi Marekani. Marekani unapajua?
Kwani kila mtu anaenda Marekani lazima apajue?
Ah? Unajua Marekani ipo kwa wapi?
Njia si huko huko Dar es Salaam na kwa mpumbavu mpumbavu. Mbona unaleta ushamba kwenye strong?
Nakwambia hivyo mimi nimetoka Marekani juzi.
Marekani?
Nimeenda na mjomba juzi.
Ulienda na mjomba wako?
Tumeenda huko Acha.
Ipo kwa wapi Marekani? Kwani?
Mbona huko huko nyumbani Morogoro? Ukiona toka Matombo kwenye mlima ule kama unataka kwenda Kilambazi.
Unasema kweli bwana?
Mama tena.
Ama mjomba wako akasema nauli milioni 2.
Anataka kutapeli nawe kwa makini.
Anataka anitapeli.
Sasa ujifanye mwana kutapeli.
Achukulia mimi kunyanga kunyanga fulani hivi. Mwambie hivi. Na hati za boda huko kankosa.
Pwani.
Stani.
Mkude.
Upo na nani hapo?
Niko mwenyewe.
Jana katika matembezi ya kutembea mtaani huko street, nimekutana na yule jamaa anayeact mamovie, aliyekitigia American Ninja yule, unamjua?
Nani wewe?
Michael Dudikoff.
Namjua.
Sasa bwana alivyoniona bwana yule, kanisimamisha.
Aha.
We bwana, mbona bodi yako imekaa kimovo movo? Nikamwambia you sure? Oh, very nice kwenye move. Nataka nikushirikishe ile movie langu moja. Nikamwambia bwana, mimi huku mgeni na watu, ngoja niombe ushauri. Wewe unanishauri vipi kwenye kumove na yule?
Kwani wewe unaonaje?
Kuona?
Yaani unaonaje, umkubalie au mkatalie?
Ndio maana nimekupigia nikuulize. Yaani inakuwaje kama ndo story nilokuhadisia hapa labda ndo iwe kweli sasa nikutana naye kweli. Wewe ungenishauri nini?
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unataka kuniongopea.
Sasa ingekuwa kweli ningekuuliza kama nikubali au nikatae. Jiongezee nawe.
Full name. Naam.
Ramadhani inakuja.
Ramadhani nitakuwa Morogoro kwa mama.
Hasa ukiwa Morogoro ndio huwezi kufunga au kuswali.
Kwani Ramadhani hadi Morogoro watu wanafunga?
Sasa je?
Basi mimi naenda kwa shangazi Zanzibar.
Hasa alokuambia Zanzibar hawafungi nani?
Mkoa gani Ramadhani hamna kwani?
Kwani wewe hutaki kufunga?
Nisifunge? Lazima tu hivyo hivyo.
EFM Mwanza.
We Bwakila.
Mjomba.
We mbona kama unakula?
Kula? Nakula nafanya ibada.
Bwakila, ibada wakati mimi nakusikia unakula?
Jama. Wewe msaulifu mjomba, ukiongeaga vitu wegena kumbukumbu.
Vitu gani?
Wewe juzi wakati unakula, mimi wakati napiga makelele, ulisema kula nini? Niache kelele, kula nini?
Nilikwambia acha kupiga kelele wakati unakula kwa sababu kula ni ibada.
Niko hapa nafanya ibada na mandazi leo sijui wameweka mila nyingi.
Bwakila, mchana huu tena mwezi Ramadhani wewe unakula kweli?
Kwa hiyo haturuhusi kufanya ibada ya mwezi wa Ramadhani.
Shikadinga Morogoro, umefika Moro.